Mwanasha Tumbo, Katibu Tawala Mkoa wa Pwani. Leo tumepanga mafunzo kwa ajili ya kupata elimu juu ya masuala ya manunuzi. Inawezekana wengine hawajui swala la manunuzi ni nini, lakini ni swala la mikataba na kuangalia sheria inavyotaka kuingia kwenye mikataba mbalimbali na watu wanaotoa huduma serikalini, ikiwa ni kununua vifaa au kununua huduma yoyote kwa upande wa serikali. Sasa tumeona serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, maelekezo yake na msimamo wake, anataka serikali inapotekeleza majukumu yake ifuate kanuni, taratibu na sheria. Na moja ya kanuni za uendeshaji wa shughuli za serikali ni kufanya manunuzi ya vifaa mbalimbali, lakini pia kuingia mikataba na taasisi mbalimbali katika utoaji wa huduma. Sasa tumeona ili tuweze kutekeleza vizuri kufuata hizo kanuni, taratibu na sheria, wale wote ambao wanawajibika kusimamia masuala hayo ya manunuzi, kwa maana maafisa manunuzi kutoka kwenye halmashauri zetu, lakini pia kutoka kwenye taasisi za serikali zilizoko ndani ya mkoa wetu, hali kadhalika wale wasimamizi wakuu kwa maana ya wakurugenzi, lakini pamoja na mimi kama kiongozi mkuu wa mkoa, tumeamua tupate haya mafunzo ili tuhakikishe tunasimamia kikamilifu taratibu, sheria na kanuni za manunuzi ili shughuli zote za upatikanaji wa huduma ndani ya mkoa wa Pwani ziwe zimefuata taratibu stahiki kama serikali inavyohitaji. Na hili tumetambua sasa hivi pia kuna mifumo mipya, kwa sababu utaratibu sasa hivi wa manunuzi uko ndani kwenye mifumo, lakini pia tunao wataalamu wapya katika tasnia hii. Tukaona ni vyema tukiweka mafunzo, wale wa zamani wataweza kupata refresher ili waweze kujua sheria mpya zilizopo na taratibu, lakini na mifumo mipya inayotumika. Lakini wale wapya nao wataelewa wanachoenda kukisimamia, lakini pia wanachoenda kukitekeleza katika masuala mazima ya manunuzi ndani ya mkoa. Lengo letu, hatutaki tena hoja za ukaguzi kwenye masuala ya manunuzi ndani ya mkoa wa Pwani.
Naitwa Hanan Bafagi, ndiye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kisarawe. Nia na madhumuni ya mafunzo haya ni kutujengea uwezo katika swala zima la manunuzi. Kwa hiyo tuko pale na wataalam, tumeongozana nao ambao kila halmashauri imeongozana na timu ya wataalamu katika sekta hiyo. Yaani kwa mfano mwanasheria, mtu wa manunuzi mwenyewe, HPMU na wengineo pale, mwenyekiti wa halmashauri na mimi nikiwemo mkurugenzi. Kwa hiyo mkoa mzima wa Pwani umeandaa mafunzo yao ya specific. Kwa hiyo wameona ni vyema wakaanza na mafunzo ili iwajengee uwezo katika kazi zao za kila siku.
Kwa jina naitwa Frank Yesaya, ni afisa ununuzi, Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma Tanzania PPRA. Tuko hapa mkoa wa Pwani kwa ajili ya kuwezesha mafunzo ya sheria na kanuni za ununuzi wa umma kwa lengo la kuwajengea uwezo watendaji wa ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini pamoja na halmashauri zake kuhusiana na matakwa ya sheria pamoja na kanuni za ununuzi wa umma katika kutekeleza ununuzi wa bidhaa, huduma pamoja na kazi mbalimbali za ujenzi, ili waweze kuzingatia kile ambacho sheria inataka wafanye kwa lengo la kuboresha shughuli za ununuzi, lakini pia kuleta tija kwa maana ya thamani ya fedha ya vile ambavyo vitakuwa vikinunuliwa.
Yeah, mimi naitwa Anne Mwandiga, ni mkuu wa kitengo cha manunuzi na ugavi wa halmashauri ya wilaya Chalinze. Nimefurahishwa sana na mafunzo haya kwa sababu kwanza tumekuja na watu wa maamuzi wa juu kabisa, ambapo yatasaidia kutujengea uwezo wa pamoja, uelewa wa pamoja katika utekelezaji wa majukumu yale ambayo sisi ndio vinara hasa wa kuweza kuongoza kule kwenye halmashauri.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81.
2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.